Hey, Ngodes.
Eh, yaje buda.
Hey, kuja mzee. Hey, fiti sana.
Bro, umekuaje?
Ah, mimi nimekuwa fiti na wewe?
Ah, mimi niko fine ba, niko wagwan.
Mm.
Mm.
Ah, maisha imekuwa namna gani?
Maisha naona hapa iko fiti, naona nikajugu jugu hapa ni aje?
Tujugu nakula. Nilikuwa niliacha kama ukulangi hizi jugu hazijapikwa. Utakula leo?
Ai, jugu manze hapana, hiyo si.
Nilijua utakula ndio maana nikuja nazo ndio nikunyime vizuri. Hiyo jaa yako.
Nimekuwa mchoyo siku hizi lakini nimekuzea, wewe utaona tu.
Lakini kunywa chai ikiwa hivyo.
Mm. Eh, fiti bro.
Kunywa chai. Sasa bro, uko aje?
Na niko fiti.
Mimi nilikuwa nakuuliza.
Eh,
Kuna swali moja sijui ama umewahi jiuliza.
gani?
Umewahi jiuliza kitu kama shule kama Kenyatta University, JKUAT zilitoka wapi?
Bana.
Acha nikwambie zilitoka wapi. Unaweza kujua ama hutaki kujua?
Nataka kujua zilitoka wapi.
Ile time ya colonialism,
Eh?
ile time ya colonialism, ile time wazungu walikuja huku kutuchapa war.
Oh, eh.
Wakatuchapa war
Mm.
na kila mtu akashika line. Kunywa chai kwanza. Ukunywe chai nikikuongelesha.
Mm.
Ndio usikufe njaa hapa, nitapea nani story ukufa.
Eh.
Sasa
Wewe. Mm.
wakati walitupiga wakaona tumeingiana na ile line walikuwa wanataka.
Mm. Mhm.
Waliona watujengee university.
Universities?
Yes, universities.
Eh.
Juu tulikuwa werevu hiyo time, tulikuwa tushakuwa werevu. Sasa tulikuwa karibu, tulikuwa tungejengewa university.
Mhm.
Sasa wakati waliona wajenga university, waliamua kujenga university ngapi?
Big C.
Mbwekse, acha mbikse.
Oh. Oh.
Mbwekse.
Yeah.
Sasa na mafundi walikuwa watoka wapi?
Oh, oh.
Wakaenda majuu, wakachukua mafundi, wakawaleta.
Mhm. Mhm. Hey. Mhm. So interesting, but.
Watu wa mkono watoka wapi? Si unajua watu wa majuu hawezi kuja kushika mawe nini nini.
Mm.
Si unajua akina Kenyatta walikuwa wakawaendea.
Mm.
Wakaambia Kenyatta, nyinyi ndio mtakuwa mnainua mawe mnatuletea.
Mhm.
Sisi tunajenga, mnainua mawe mnatuletea.
Mhm. Umetuletea.
Mnatuletea.
Mm.
Wakajenga, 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 wakajenga moja.
Mm.
Wakaenda ingine.
Mm.
Kuna mahali specific walikuwa wanalala. Sasa wakitoka kwa moja wakienda ingine, wakitoka mahali walikuwa wakienda kwa mahali walikuwa wanajenga, walikuwa wanabebwa na hizi magari za punda.
Mm.
Na huku nyuma tu ungekuwa nyuma ungekuwa unaona tu venye unaona tu tukoti tunafanywa hivi.
Mm.
Unaona venye punda wanakimbia hivyo kwa wamevuta kigari.
Eh.
Ungekuwa unaona tu venye wanafanya fanya wanafanya wanafanya fanya.
Mhm.
Sasa walipomaliza kujenga, sasa wakaonaje?
Mm. Wakaonaje? Mm.
Wakaona hizi universities ama hizi shule lazima tuzipatie jina. Wakatafuta, wakatafuta, wakashindwa wataziita aje.
Mhm.
Lakini wakakumbuka huyu mzee anaitwa Kenyatta.
Mhm.
Alikuwa mtu wa kutii sana. Hata alikuwa anainua ile mawe kubwa ndio wapelekee huko juu.
Mm.
Unaona?
Eh.
Sasa wakasema juu ya kumreward
Eh.
waite moja Kenyatta University.
Oh. Ehe.
Ikatoka hapo Kenyatta University.
Sasa Kenyatta University ilitoka hapo.
Ilitoka hapo. Juu walikuwa ni kama kureward Kenyatta.
Oh.
Juu ya yule yani ile kazi yake ilikuwa mzuri sana.
Sasa hiyo ni Kenyatta University.
Kenyatta University.
Na nikuulize.
Ah, ngoja.
Mm.
Alafu nayo hii ingine wakaona waite Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Mm. Mhm.
Sasa ile katika ile harakati ya Kenyatta kusikia zile shule zimeanzishwa na yeye, zilianza kujiringa.
Mm. Eh. Eh.
After kujiringa, mzungu ni nani?
Mm. Nani?
Kapenguria 6.
No way.
Wakagonga Kapenguria 6.
Mhm.
Eh, uliza swali lako.
Alafu mimi niko na swali.
Uliza.
Umeniambia Jomo Kenyatta palitoka. Na hii ingine ya Moi University. Ndio, hiyo ilitoka wapi nayo?
Wewe. Mimi sijasema kitu. Wewe.